Watu kunyanyuliwa matendo yao kama wanavyolihadithia wanawazuoni, limegawanyika sehemu tatu. Matendo ya wanadamu yananyanyuliwa sehemu tatu. Kuna kunyanyuliwa matendo ya waja kila siku, na kuna kunyanyuliwa matendo ya waja kwenye kila wiki, na kuna kunyanyuliwa matendo ya waja kwenye kila mwaka. Kila siku zimethibiti hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, pindi unapoingia wakati wa jioni baada salati al-asr au kwenye swala la asiri, malaika hunyanyuka na kupeleka matendo ya waja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kila siku inapofika salatul fajri, malaika nao hunyanyua matendo ya waja kuyapeleka kwa Allah subhanahu. Hili ni tendo la kila siku la malaika wanalifanya kunako matendo yetu, ibadallah. Lakini pia kwenye kila wiki malaika wananyanyua matendo kuyapeleka kwa Allah fi kulli yaumil ithnain wal khamis, kwenye kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi matendo yetu pia yanakusanywa yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma fi sana, ama kuhusiana na mwaka, fa fi kulli shahri Shaaban, jambo hili hufanyika kwenye kila mwezi wa Shaaban. Matendo yetu hunyanyuliwa kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu. Matendo mema ya Allah subhanahu ambayo watu wamemtendea yeye Allah, huyanyanyua au hunyanyuliwa matendo yale kwenda kwake subhanahu subhana. Kwa hiyo unaona katika khasais, katika mambo muhimu ya mwezi wa Shaabani, ni mwezi ambao matendo yetu hunyanyuliwa.